Ilikuwa ngumu sana na ilikuwa rahisi kwa sababu Yanga timu ilikuwa kwenye maandalizi, kwa hiyo ni mapema mapema kuiona timu ikiwa katika potential yake katika 100%. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu. Kwa hiyo tumeitumia pia, nafikiri kuna wachezaji wetu wapya, ilikuwa ni mechi zao za kwanza official, na ni nzuri kwao pia kuona jinsi gani wanaweza kublend kwenye timu vizuri. Kwa hivyo naweza kusema ugumu ulikuwa hapo, lakini urahisi ni kwamba falsafa ya Young Africans ya kuhitaji mafanikio kwenye kila mashindano ndio falsafa ambayo inatuendesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini tulienda pia kufurahia na wenzetu katika Umoja wa Vilabu wa Afrika ambao tunajaribu kuanza ku practice kwa vitendo. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutoka nje ya mipaka yetu kwenda kushiriki matukio ya wenzetu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Rayon Sports Day 2025 na mwaliko ulikuja kwetu, kwa hiyo tumeitikia. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana uongozi wa Rayon Sports kwa mwaliko mzuri na maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, na tukio lilikuwa zuri jana. Siwezi kusema ni mbaya kwao kupoteza, lakini pia na wao wanashiriki mashindano ya kimataifa. Ilikuwa ni sehemu nzuri kwao kujipima na kuona levels za mashindano ya Afrika yakoje.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na tumerudi salama nyumbani na tumerudi na ushindi. Tumekwenda mechi ya majaribio kwa maana ya mechi ya kirafiki. Lengo ilikuwa ndio hilo, kwenda kuona baada ya wiki mbili na siku kidogo za maandalizi timu yetu imefikia wapi. Kwa hiyo tumeona na naamini tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hapa hapa nyumbani ili tujiandae na michezo inayofuata. Lakini kwa ujumla tumeridhishwa na wachezaji wetu wote ambao wameingia katika msimu huu kwa maana ya dirisha hili la usajili na wale ambao walikuwepo pamoja na mwalimu wetu mpya.
Sawa, kuelekea katika maandalizi ya Ngao ya Jamii, lakini mambo mengine, vipi mpango mkakati labda wa klabu yenu umekaje?
Mpango mkakati ulikwisha anza katika usajili, ndio ulikuwa mpango mkakati namba 1, kwa sababu malengo ndo yale yale, tuchukue makombe yetu yote kimataifa nako tuende mbali zaidi, na ndio maana mipango mikakati yetu ilikuwa kuboresha timu ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Pengine mchezo wa Ngao ya Jamii safari hii unakwenda kuwa mgumu kiasi gani? Hakuna tournament tena, ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mnakutana na Simba kwa mara nyingine tena.
Imeshathibitishwa. Okay, sawa. Sisi tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya kucheza mashindano yote ambayo yatakuwepo msimu huu, na yoyote ambaye tutapewa, ambaye tutapangwa naye, sisi tuko tayari kumkabili. Wachezaji wetu wanajua ukubwa wa nembo wanayoivaa, thamani ya timu wanayoichezea na ina maana gani kwa timu hii kushinda makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wapo tayari, na tarehe hiyo itakapotangazwa, basi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao.
Vice, tetesi zinaeleza kwamba huenda Clement Mzize akaondoka Young Africans na nafasi yake ikachukuliwa na Edmund John. Kuna ukweli kuhusiana na tetesi hizi?
Edmund John tayari ni mchezaji wa Yanga. Sasa sijui kwa nini anaambiwa kwamba anakwenda kuchukua nafasi.
Kwamba Mzize.
Sisi tulikuwa tunaboresha kikosi chetu na tumeona Edmund John anatufaa. Lakini kwa sababu mmesema ni tetesi, basi tuziache zibakie kama tetesi.
Shukrani sana.
Asanteni sana na twendeni leo tukaiunge mkono timu ya taifa kwa wingi, tujitokeze. Mchezo wetu wa kwanza wa robo finali, Tunamaliza kundi Kumbe tunamaliza kundi, tulisha qualify.
Hapana, tunamaliza kundi.
Twendeni tukawape hamasa vijana wetu, kama tulivyoanza kwa kishindo, basi tukamalize kwa kishindo na leo pia.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Kwanza alhamdulillah tulimaliza mechi salama na vile vile tumerudi nyumbani salama. Ilikuwa mechi nzuri, mechi nzuri kwa kipimo ambacho kilitokana na mazoezi ambayo tayari tumeshayaanza. Sisi nadhani tuna mazoezi kama ya siku 9 au 10 tu ambayo tulikuwa tumeyafanya. Lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama, tumepata ushindi. Tumerudi tena nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya.
Mnawaambiaje mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho mmekifanyia kazi kwa maana ya usajili ambao mmeufanya? Na jana baadhi ya nyota wameanza kuonyesha wakina Andrew Boyeli, Chikola, lakini pia na wengineo wengi.
Waendelee tu kuisupport timu yao.
Sasa kwa sasa hivi tuseme maandalizi ndio yameshika kasi. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa vizuri zaidi kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii kwa ajili ya ufunguzi wa msimu mpya unaoanza. Kwa hiyo nadhani tutafanya vizuri kwenye hiyo mechi inshallah.
Mkiwa mnakwenda kujiandaa na ufunguzi wa mechi ya Ngao ya Jamii, tutegemee kuona Young Africans wakiweka kambi hapa hapa Tanzania ama mtatoka nje kidogo?
Yanga ni ile ile na sisi mazoezi yetu, lakini tulikuwa tuna program moja kwa ajili ya nje ya nchi, ila nadhani kutokana na ufinyu wa ratiba ulivyo, sina uhakika nini kitakachofuatia. Nadhani tutatoa taarifa kuanzia Jumatatu, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yanaendelea kwa ajili ya msimu mpya.
Kuna lolote mara baada ya kujua kwamba Ngao ya Jamii mnakutana na mnyama kwa mara nyingine?
Sisi maandalizi yetu yanaendelea kama kawaida. Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu nao lazima watakuja kujiuliza, lakini ukumbuke ni kwamba Young African ni ile ile. Ile ile kwenye kupambana kwake ni kule kule. Mwisho wa siku naamini kabisa tutapata matokeo.